Basi mtazamaji wangu, nachukua fursa hii nikusalimie wakati kama huu mzuri Mungu ameutengeneza kwa sababu yangu na wewe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Patrick, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Ninahudumu na kanisa la Peace of Healing and Deliverance. Tuko hapa Chokaa na Yesu Kristo ni Bwana. Ningependa sana nichukue nafasi hii niweze kukukaribisha katika ibada zetu za kila Jumapili ambazo zinaanza hapo saa 3 ya asubuhi. Jiunge pamoja nasi, abudu pamoja nasi, na jina la Bwana litazidi kutukuzwa. Kumbuka nimerejea katika mtandao siku ya leo niweze kuzungumza kile kitu tu nilikuwa nazungumza jana, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kumbuka jana nilikuwa nazungumza na wewe kuhusu kubadilishiwa maisha, ama Mungu anaweza akabadilisha maisha ya mwanadamu. Na vile vile hata leo ninazungumza tu kuhusu kubadilishiwa maisha. Maana nimefanya upelelezi nikakuja kukuta huyu Mungu ni mwaminifu na huyu Mungu hakuna mtu anayeacha. So ukimuita kwa uaminifu atatenda muujiza katika maisha yako, mpendwa mtazamaji. Jana tulisoma maandiko katika kitabu cha Yohana 9 mstari wake wa kwanza kuteremuka. Tukaona kuna mtu mmoja pale aliyeweza kubadilishiwa maisha ambaye Biblia ilikuwa inamuita tu mtu, na mimi nimekuta akiitwa tu mtu, na wakati nimesoma nimeona tu akiitwa mtu. So I think hata Yesu alimuita tu mtu, sababu ni mtu tu. Lakini maandiko ilisema ya kwamba alizaliwa akiwa kipofu, na mwisho Yesu akaweza kubadilisha maisha yake, akaweza kuona na mambo yake yote yakaweza kubadilika. Jina la Bwana litukuzwe. Katika hali hiyo ya kubadilishiwa maisha jana, pia tuliona Isaya aliweza kumwona Mungu wakati Uzia alikufa. Na tukaelewana ya kwamba ni vizuri ukubali Uzia wako akufe, na Uzia wako akikufa lazima utamwona Mungu. Uzia ni nini katika maisha ya mwanadamu? Mwanadamu anaweza akawa amezuiliwa na pesa kumwabudu Mungu. Huyo ni usia wa kwanza. Mwanadamu anaweza kuwa amezuiliwa kumwabudu Mungu na roho ya uchawi ama uganga. Huo ni usia bado. Mwanadamu anaweza kuwa ametawalwa na roho ya ulevi. Huyo ni uzia. Mwanadamu anaweza kuwa ametawalwa na roho ya ukahaba. Hiyo ni usia. Mwanadamu anaweza kuwa ametawalwa na roho ya wizi, bado ni usia. Lakini wakati utakubali tu akufe, lazima utamwona Mungu katika maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Mtazamaji wangu popote ulipo, nataka tukubaliane na wewe tuanze kwa neno la maombi tu siku ya leo, na jina la Bwana litazidi kutukuzwa. Amini tu popote ulipo na ufunge macho yako na tuweze kuomba. Baba mtakatifu na Mungu wa Israeli uishie milele, uliyefanya yule mtu kipofu aliyezaliwa na mamake akiwa kipofu akaona. Niko na mtazamaji anayenitazama tu siku ya leo. Bwana, ninaomba tu kaweze kufungua macho yake. Ninaomba tu kaweze kufungua milango yake. Ninaomba neno hili ninaloenda kunena Bwana likawe msaada katika maisha yake. Msaidie tu usiku wa leo Bwana wa majeshi, kuwa kimbilio la maisha yake. Pigana vita vyake, maana wanaompiga ni wengi na hawezi pasipo nguvu zako. Inuliwa tu na utukuzwe, ni kwa sababu unaweza, na ni kwa jina lako takatifu nimeomba na nimeamini. Sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimekwambia kwa majina yangu naitwa Pastor Patrick, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, na hudumu na kanisa la Peace of Healing and Deliverance hapa Chokaa. Tuko Chokaa. Jiunge nasi siku ya Jumapili tukaweze kuabudu pamoja, ambapo ibada zetu zinaanza saa 3 ya asubuhi, na jina la Bwana litazidi kuinuliwa. Haleluya. Usiku wa leo Nataka tu nikazungumza kama vile nilizungumza jana. Kichwa cha ujumbe wa leo tu ni Mungu anabadilisha maisha. Na nina uhakika maisha ya mwanadamu yanabadilishwa na Mungu. Hapana mwanadamu awezaye kubadilisha maisha ya mwanadamu. Hata kama mwanadamu anabadilisha maisha ya mwanadamu, anatumika na Mungu. Anatumika na Mungu kubadilisha maisha yako. Na wewe unakuta kama haufikirii vizuri na hauna macho ya ndani ya kuona, wewe unaona tu sababu mwanadamu ametumika kufungua maisha yako ama kukuinua, wewe unaona tu ni mwanadamu amekuinua, badala ya kuona ni Mungu ametumia mtu ili ukainuliwe. Wewe unaishi tu kuona mwanadamu na unaishi tu kutukuza mwanadamu, unaishi kutegemea mwanadamu. Na ndiyo maandiko yanasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu hawezi akafanya kazi pasipo mwanadamu. Lazima Mungu atumie mwanadamu ili mwanadamu akasaidie mwanadamu. Kwa sababu Mungu hakuji kwa kila mtu. Mungu anakuja kwa wale walio tayari. Mungu anakuja kwa wale wamefungua mioyo yake. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe, mtazamaji wangu. Mungu anakuja kwa wale waliomfungulia moyo wake. Na Mungu anatawala moyo ambayo umefunguliwa na uko tayari kumpokea. In fact, sio kila mtu anatembelewa na Mungu. Mungu amejitengea watu wa kutumia. Na ni lazima Mungu atumie mwanadamu kukufikishia habari yake. Asante sana ndugu yangu Josephat Mwangangi, na kuona tu unasema kweli kabisa. Mungu azidi kukubariki sana. Tunakubaliana ya kwamba lazima Mungu atumie mwanadamu ili ujumbe ukaweze kukufikia. Lakini leo hii wanadamu wamekuwa hata hawataki kusikia wale wameteuliwa kuwafikishia neno. Akisikia unaongea maneno ya Mungu, anaanza kukupiga vita. Yeye hakuamini. Ndugu yangu ama dada yangu, usiku wa leo tumeitwa katika ofisi tofauti za kihuduma. Na kama ofisi yangu haikubariki, tafadhali vuka hapo next kwa yule ofisi yake inakubariki, sikiliza hiyo neno. Kuna mtu ameitwa kuwa nabii usiku wa leo, na kuna mwingine ameitwa kuwa mwalimu usiku wa leo. Lakini mwalimu anapiga nabii kwa sababu mwalimu haelewi unabii ni nini. Nabii anapiga mwalimu kwa sababu nabii haelewi ualimu ni nini. Mwinjilisti anapiga mwimbaji, mwimbaji anapiga mwinjilisti. Jamani, si kila mtu akae katika ile position ameitwa, na ukikaa katika ile position umeitwa, kila kitu kitakuwa sawasawa. Kwa sababu kile nataka nikuambie usiku wa leo, ile siku utasimama hivi upate pasta fulani anasema pasta fulani ni mchawi. Kumbuka hao watu wakiwa wawili, kuna mmoja ako na shida. Na hiyo ikuangi injili, hiyo inakuanga kupigana vita. Kama Mungu amekuita wewe, umbiria wanadamu kile amekuitia, kile amekupatia. Usitake kujua nani anasikiliza na ni nani asikilizi. Wachana na watu, kwani hao ndio walikuita? Si wewe useme kile yule alikuita ameweka ndani yako, bora kimesikika. Na hata wale wataongea kinyume na wewe wamesikia, habari imewafikia. Jina la Bwana litukuzwe. Habari imewafikia. Kazi ni kwao, wabadilike, wakose kubadilika, wewe usijali, bora umefikisha injili ya Mungu. Wewe umefikisha habari ya Mungu. Isaya nabii anatumwa kwa Ezekieli wakati mmoja na Mungu. Akaambiwa, kimbia ukamwambie mtumishi wangu Ezekieli, siku zake za kuiaga dunia ziko karibu. Jina la Bwana litukuzwe. Isaya alitumika kama nabii. Sasa huyo ni mtu alitumika na Mungu ili afikishie mtu mwingine ripoti. Na ndio nimekuambia kwamba niko hapa kama mtumishi wa Mungu nikufikishie habari ya leo ya vile Mungu anataka kusema na wewe, ya kile Mungu anataka kufanya katika maisha yako. So kazi yangu ni kukuambia na yako ni kusikia na kuchukua na hatua. Usipochukua na hatua, mimi sina shida, bora nimesema.
Wakati Ezekieli anatumiwa Isaya akamwambia.